Ukitaja mawaziri na viongozi ambao wana ushawishi mkubwa na elimu ya juu sana hapa nchini Tanzania, huwezi ukaacha kutaja jina la Palamagamba Kabudi. Najua watu wengi mnamfahamu waziri huyu mpya wa habari, kipenzi cha hayati Rais Magufuli, lakini hamfahamu historia ya maisha yake. Hivyo basi, hii leo Bongo Super Media tupo hapa kuchimba kwa kina historia ya Palamagamba Kabudi. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Kabudi jina lake kamili anaitwa Palamagamba John Aidani Mwaluko Kabudi. Alizaliwa mnamo tarehe 24 Februari ya mwaka wa 1956. Hivi sasa ana umri wa miaka 68. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Kabudi amezaliwa mkoa gani? Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, ni mtu kutoka ukanda upi? Ripoti ama taarifa mbalimbali zinaeleza kuwa Palamagamba Kabudi alizaliwa mkoani Singida nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida katika jamii zote duniani, mtoto akifikisha umri wa kuanza shule, basi mzazi inabidi ampeleke shule. Hivyo Kabudi alianza shule ya msingi Kilimatinde mnamo mwaka wa 1964 hadi mwaka wa 1966, ambapo wazazi wake walimuhamisha shule na kumpeleka shule ya msingi Kitete, ambapo alisoma kwa mwaka mmoja tu. Kisha mwaka wa 1967 akajiunga na shule ya msingi Berega. Kabudi alihamishwa shule tena na baadaye akafaulu kwa ufaulu mkubwa kweli kweli na kujiunga na shule ya sekondari ya Tosamaganga mnamo mwaka wa 1971, ambapo alifanya vizuri na kufanikiwa kuendelea kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Milambo. Hakika Palamagamba Kabudi alikuwa ni kijana mwenye akili sana darasani na alikuwa akipata ufaulu wa juu sana katika mitihani yake mbalimbali. Mara baada ya Palamagamba Kabudi kumaliza kidato cha 5 na 6, Kabudi alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa maana UDSM kuanzia mnamo mwaka wa 1980 hadi mwaka wa 1983, ambapo alisomea digrii ya sheria kwa maana LLB. Alisoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Mara baada ya kuhitimu digrii yake ya sheria mwaka wa 1983, Palamagamba Kabudi aliamua kuendelea na masomo yake, kwa maana aliendelea masters, ambapo alisoma kuanzia mnamo mwaka wa 1984 hadi mwaka wa 1986. Mwaka huo 86, Palamagamba Kabudi alitunukiwa LLM kwa maana masters ya sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Hapo Palamagamba Kabudi akaanza kuiva zaidi katika upande wa sheria. Mara baada ya Kabudi kuhitimu masters, familia yake ikampeleka nchini Ujerumani kuchukua PhD katika chuo cha Freie University. Chuo hiki kinapatikana mjini Berlin pale nchini Ujerumani, ambapo Palamagamba Kabudi alikwenda kupiga zake ama kusoma PhD, na huko ndipo ambapo alipata PhD yake ya sheria mjini Berlin nchini Ujerumani. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba kwa mtu ambaye anapata PhD katika sehemu mbalimbali huwa anaitwa daktari. Hivyo Palamagamba Kabudi ni daktari wa sheria, ambapo daktari wake aliupata katika chuo pale nchini Ujerumani. Sasa tuangaze medani za Palamagamba Kabudi katika siasa ya Tanzania. Palamagamba Kabudi alipata nafasi yake ya kwanza ya baraza la mawaziri katika baraza la mawaziri la kwanza la hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama waziri wa sheria na masuala ya katiba, kwa maana ya kwamba Dr. Magufuli ndio aliyemuibua Palamagamba Kabudi na kumpa teuzi hiyo. Kufuatia kifo cha waziri wa mambo ya nje Augustine Mahiga, Palamagamba Kabudi alichukua wadhifa huo kama waziri wa 15 wa mambo ya nje mnamo mwaka wa 2019, na huo ni ulikuwa uongozi wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Palamagamba Kabudi aliendelea kuwa na wadhifa huo hata alipoingia rais wa sasa wa Tanzania, kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliendelea Palamagamba Kabudi na wadhifa wake mpaka mnamo mwaka wa 2021. Kufuatia mabadiliko makubwa ya pili ya baraza la mawaziri mnamo Januari mwaka wa 2022, Palamagamba Kabudi aliachiliwa kutoka wadhifa wa baraza la mawaziri na akapewa jukumu maalum la ushauri katika ofisi ya rais. Ndio teuzi ambayo alipewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka wa 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alimpa teuzi nyingine Palamagamba Kabudi, kwa maana alimpa cheo cha waziri wa habari nchini Tanzania. Hiki ni cheo kipya kabisa ambacho Palamagamba Kabudi hakuwahi kukifanyia kazi, lakini Rais Samia ameona ya kwamba Palamagamba Kabudi anafaa kukaa katika cheo hiki, ndicho kinamfaa, kama ambavyo unafahamu ya kwamba rais ndiyo huwa anafahamu waziri yupi akae sehemu ipi ili aweze kuendesha vizuri katika kitengo hiko. Palamagamba Kabudi alikuwa ni kipenzi sana wa hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na utendaji kazi wake kipindi cha hayati Magufuli, na watu wengi wakaanza kumfahamu hapo Palamagamba Kabudi. Na kama ambavyo nafahamu ya kwamba sifa ya Palamagamba Kabudi ni elimu kubwa, lakini pia huwa ni mkali sana, kitu ambacho kikazua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, katika picha mbalimbali ambazo namuona Palamagamba Kabudi ni mtu ambaye yuko serious, hataki mchezo na kazi yake. Huyu ni miongoni mwa mawaziri wa korofi na wababe kweli kweli. Sasa basi, tukiangaza taarifa zake binafsi, kwa maana maisha yake binafsi, ripoti mbalimbali zinaendelea kusema ya kwamba hakuna taarifa kuhusiana na maisha yake binafsi Palamagamba Kabudi, lakini kwa umri ambao yuko nao miaka 68, tunakadiria tu Palamagamba Kabudi atakuwa na mke pamoja na watoto. Hiyo ndiyo historia fupi ya waziri wa habari kutoka hapa nchini Tanzania, Palamagamba Kabudi, moja ya waziri msomi mbabe na mkorofi kweli kweli. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na historia hii ya mwamba Palamagamba Kabudi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.